Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa vipindi vyangu, wapenzi wa vitabu vyangu, pia wapenzi wa fimbo zangu na pete zangu kwa ujumla. Naitwa Babu Haji kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ni mtaalamu wa tiba za asili na pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali, vitabu vinavyohusika na masuala ya nyota, vitabu vya funguo na kadhalika. Lakini nimepokea meseji nyingi sana za kuhusu watu wanauliza nishereheshe vizuri kitabu cha miujiza, utendaji wake kinafanya namna gani, kwa sababu wengi wamevinunua na wanavifanyia kazi. Lakini niliwaambia kwamba kuna maneno ya asili ambayo yako katika kitabu hicho kwa ajili ya kufanya chochote unachokihitaji. Sasa vitabu kwanza vimerudiwa, kwa hiyo tangazo kwa wale ambao wana hivi vitabu, kwa ambaye hadaiwi, unaweza ukakirudisha kitabu chako ukapewa kitabu kingine ambacho kimerudiwa chenye manuizi ya aina 4 au 5, sababu kitabu hiki kina sehemu ya kuweka manuizi kwa ajili ya kuvuta katika kioo kuona mambo fulani fulani, na pia kitabu hiki kina sehemu ya kuweka sehemu ya farka ya kufarkanisha, na kitabu hiki pia kina sehemu ya anwani. Kina anwani rasmi ambapo ukihitaji labda kuongea na kiumbe au kuwasiliana na viumbe wa mahara fulani, kuna anwani ambayo inatakiwa uiandike. Utaandika kwa kutumia karatasi nyeupe kawaida, kwa kutumia kalamu nyekundu. Unaandika mimi fulani bin fulani nataka kadha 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 yahusu 1 2 3 4 5, halafu unaweka katika bahasha yako, bahasha nyeupe, zile bahasha zenye vindege. Na baada ya hapo ile karatasi utaenda kuiunguza katika maji, au pia vile vile utaenda kuitia katika mto, au kuna sehemu ya kuiunguzia nyeti, ambapo ukiwa nacho hicho kitabu basi utajua namna gani. Na vitabu vyake vile vya dua ndogo vimebadilishwa, kwa sababu kila siku zinavyokwenda basi ujuzi unaendelea kuongezeka. Na pia sikiliza vizuri clip mpaka mwisho, nitakufundisha kitu fulani kizuri sana ambacho una uwezo wa kuwasiliana na kiumbe wa aina yoyote unayemhitaji wewe mwenyewe. Kitabu hiki kwanza kabisa kazi zake, kina kazi mbalimbali. Kina kazi ya kuita viumbe, pia kina kazi ya kuita wateja katika biashara, pia kina kazi ya kuita mtu binafsi, mke, mume, mpenzi, mchumba na kadhalika, na mtu aliyepotea, ndugu, mama, jamaa. Alafu pia vile vile kitabu hiki kina sehemu ya kuweza kufarakanisha, kutuma ombi kwa viumbe unaohitaji kwa kutumia kitabu hiki, kitabu cha miujiza. Kitabu hiki ni kitabu cha miujiza, ni kitabu ambacho sasa hivi kina peji 808, 808, lakini peji ya ukurasa kabisa kabisa wa manuizi yote ambayo unataka kutuma, labda kutuma wadudu, unaweza kutuma nyoka, unaweza kutumia nyuki, unaweza kutuma chochote kile unachokihitaji, ni ukurasa wa 666. Na pia kuna kurasa za kushika mwizi. Mwizi kaiba, unataka umfanye nini ili aweze kurudisha kitu alichokiiba, basi utatumia kitabu hichi hichi. Na pia kutuma salamu kwa adui. Kutuma salamu kwa adui, nafikiri mtakuwa mmefahamu. Unaandika barua tu vizuri kabisa, unaweka na anwani ya wale viumbe. Ukishamaliza ile karatasi yako utaiunguza, utaipeleka wapi? Kitabu kitakuelekeza kile kitabu chake kidogo, kwa sababu hiki kitabu ni kitabu kikubwa, lakini kina mdogo wake. Kina mdogo wake ambaye anadua tu kwa ajili ya kuamsha hichi kitabu. Halafu pia Kitabu hiki kina page kwa ajili ya ndoto, ambapo utaandika manuizi yako vizuri, kisha utaweka katika kitabu kwenye peji ya ndoto. Na pia unaweza ukahitaji kuangalia kitu katika kioo kwa sense, kwa hisia, unaweza ukatumia ukurasa wa 680. Kwa hiyo kitabu hichi kimerudiwa kwa wale ambao hawadaiwi kitabu hichi, basi inshallah rudisha kitabu chako upewe kitabu kingine. Kitabu hiki kina mambo makubwa sana na kina miujiza mikubwa sana. Ndiyo maana Babu Haji jina kadri linavyokwenda linapapaa, watu wengi wanatumia jina langu kutapeli watu, lakini ninawapa warning kwa hao watu wengi sasa hivi. Wengine wako Segerea, kina mudi mrefu haona na vitabu walikuwa wanachakachua, wengine nimeenda kuwakamatia huko wapi, wengine nasikia wako Zanzibar wanapiga printi vitabu vyangu. Ninataka kuanza sasa kuwafuatilia hao watu wanaotoa vitabu vyangu kopi na wanaviuza. Wengine nimewakamata Mkuranga, wametoa milioni 5 fine. Sasa nitakayemkamata mwingine sitokubali pesa, bali anakwenda selo, kwa sababu mimi ninapotengeneza kitabu ninapeleka serikalini, kinasajiliwa, kinapitiwa, ninapewa namba hizi hapa. Hizi ni namba za serikali. Nikishapewa hizi namba hizi hapa, kila kitabu kina namba zake. Msifikiri kwamba wanaotumika ni ujanja ujanja. Kwa hiyo watu wanatumia jina la Babu Haji kwa ajili ya kuibia watu. Tafadhali, namba zangu ni 0767 393934 au 0657 555550. Hizo ndizo namba zangu. Na pia kwa wale ambao mnataka kuwasiliana na mimi ambao mko nje, mnatuma message ili muweze kujibiwa kwa haraka. Tuma meseji kwenye namba ya Voda ambayo ni 0767 393934. Na pia kwa wale ambao wanaopiga simu ili kuhitaji vitabu na kadhalika, kama unataka upokelewe kwa mapema, kuna namba ya ofisi ambayo hii hapa inayokomea mwisho 14. Hii ndiyo namba ya ofisi. Ukipiga namba hii utapokelewa na Bwana Hussein Shabani. Atasema tu halo. Hizo ndizo namba zangu peke yake zinazotumika. Namba nyingine akikwambia tumai pesa hivi, sijui fanya nini, sijui ni Babu Haji, huo ni ulongo. Na usitume pesa kwa mtu usiyemjua, kwa sababu wapigaji wengi wanaweka namba zao za simu, lakini sura zao hazionekani. Sura yangu mimi ni hii hii. Kuna watu wana Instagram, wana Facebook, wana Twitter, wana YouTube, lakini wanatumia sura ya Babu Haji. Haina shida, lakini hatima yao imefika. Sitokwenda polisi, sitokwenda wapi. Polisi ni hichi kitabu changu. Siku nikiamua sasa, nimekaa chini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufundisha subra. Unapokuwa na subra, hakika unaweza ukafaidi mambo mengi sana, lakini ukikosa subra utamaliza watu. Nimefanya subira vya kutosha, nahitaji sasa nidili na watu wanaotumia jina la Babu Haji. Sasa kama unahitaji kuharibikiwa maisha au kuvua nguo kabisa kwa sababu ya utapeli, endeleeni. Inshallah tunaendelea kitabu chetu. Kitabu hiki pia kina mambo makubwa sana katika upande wa biashara, manuizi ya biashara na mali na utajiri na kuongea na viumbe wanaohusikana na utajiri. Basi ni peji namba 396. 396 ndiyo peji inayohusikana na masuala ya biashara. Angalia, endelea kusikiliza klipu zangu. Klipu inayofuata nataka kuwafundisha ni jinsi gani ya kutengeneza fimbo ya ajabu wewe mwenyewe kama unaweza tengeneza. Na pia fimbo zenyewe zimeongezwa nguvu maradufu. Sasa hivi fimbo zilizopo zinauzwa 200,000 na kitabu chake, na fimbo hizo zina miujiza ya hatari.
Fimbo hiyo kama umeona ikufanyii kazi, utarudishiwa pesa yako. Watu wengi wamechukua fimbo za Babu Haji na wanafaidi, na hasa kwa wale ambao wanaohitaji kuita watu, kupiga mashaitani, kuchomolea watu mapepo mbalimbali, basi zile fimbo zina kazi kubwa sana. Ila hichi kitabu una uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho unachokitaka wewe fi idhnillah, insha Allah. Sababu wanasema shari min Allah khairi min Allah. Hata anaye kwenda kuiba anasema Mungu nisaidie, lakini Mungu atakusaidia, utaiba, utachomoka salama, ila yaumul qiyama utajibu ni kwa nini umeliomba hilo. Ndio maana hata wachawi wanafanikisha, wanaonea wenzao, wanaharibu maisha ya watu, wanafanikiwa, lakini siku ya mwisho majibu watayapata. Kwa wale mnaohitaji kitabu, namba za simu ndio hizo hizo, na pia madukani kwangu vitabu hivi vinapatikana. Maduka mengine hivi vitabu sijapeleka na havipo, vinapatikana madukani kwangu tu, Buguruni Marapa na Buguruni Lozana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.